Katika makala ya wiki hii ya Ulimbwende, Fatma Bugu anaangazia vazi la buibui, vazi maarufu na linalopendelewa sana na wanawake wa dini ya Kiislamu.
Waumini wa dini ya Kiislamu wameanza mfungo wa Ramadhani, lakini tunapoelekea msimu wa sikukuu ya Eid, wengi hupenda kufanya matayarisho mbalimbali yakiwemo matayarisho ya mavazi. Na vazi ambalo halikosekani hasa kwa wanawake ni vazi la buibui. Lakini je, unalifahamu vipi vazi hili? Ungana nami.
Kuna aina nyingi za abaya, kuna abaya farasha, kuna abaya closed, kuna abaya ya buttons, kuna abaya ya turas. Abaya ya farasha is ni abaya kubwa and shifoni yake it's very soft. Abaya turas ni ile unapandisha juu ukavaa from kichwa mpaka chini, na hizo zingine abaya ya zip, abaya ya buttons, hizo ni common. Watu wanavaa abaya wakienda walking, so tuna mifuko so that ukiwa maybe you'll carry your phone, your car keys, nini, ukiwa unaenda walking usiwe na problem. Buibui kawaida ikiwa na mastones, wa stones nyingi watu wanavaa harusini, unavaa occasions kama unaenda dinner, unaenda family gathering. Mostly zile plain na zips, mtu anavaa casual kama ni office wear ndo anaenda nazo kazini. Mtu akinunua buibui anapata na scarf yake, but it depends, ama abaya zingine hazikuji na scarf. Buibui yetu ni Minal Ali kwa sababu ya design zake tunachagua vizuri, quality ya material, details of the stones. Minal Ali inamaanisha buibui ya high quality. Tofauti yetu na marikiti ni quality. I feel like ziko more long lasting. Yes, ours are unique, design zake ni different. We don't order abayas nyingi of the same design because we want each customer awe na different abaya and different design. Buibui zetu zinatoka Arabuni, tunafanya custom made, we choose the best quality possible for our clients. Mtu ambao hajui buibui akija, tunamuuliza anataka kuvaa mahali gani, so tunamuelezea, tukamwonyesha options ambao anazo ya kuchagua abaya, kwa sababu economy iko chini and everything is down, so it's not, sio kama zamani vilivyokuwa iko, lakini alhamdulillah tunatarajia Ramadhani hii tutauza vizuri, maanake so far we've had orders za maabaya and inshallah by Eid kila mtu atakuwa na abaya yake nzuri. Price zake zina range from 5000 and above depending with the abaya. Design simple inakuwa price less kwa sababu ya stones and vile inavyofanywa. Ikiwa nazidi na design, the price goes higher and it depends pia na quality. Mabuibui yetu ya Minal Ali ina represent the way you look, una look vizuri, represent our shop Malkia Boutique. Unakuwa mwenyewe malkia. Malkia means queen.